And went back up, I found that my room had been opened. Actually, they had not closed. Whoever came back, came in, took my laptop and a few other stuff like my belt and a few things, cosmetics, and then disappeared. So my other colleague who I was with, his name is George, also realized, because we had actually walked out with him, also realized that somebody had also walked into his room.
When they took a break, one went with his laptop back to his room, the other left it in his room. So essentially for me, I thought the thief would have assumed that the two laptops are there. That's why they targeted that room and the Henry's and George's rooms. Because me, I was inside, they didn't go into mine, and my room was in the middle. So that's someone who knows the activities of the area very well.
Kwingineko, wadau wa elimu pamoja na viongozi wa kaunti ya Samburu wamekutana kujadili mbinu za kuboresha usajili wa wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi na hata za upili. Wakizungumza na wanahabari hapo jana, mkuu wa elimu Samburu Gilbert Langat alisema kwamba idadi walioifikia kwa sasa ni asilimia 80 pekee, na juhudi zao za kuhusisha wadau mbalimbali wakiwemo wawakilishi wadi ni kuwatafuta waliko watoto wengine ili kuijaza kufikia asilimia 100.
Right now we are bado tunasukuma mambo ya transition hapa Samburu North. Tumekuwa na shida kidogo, lakini we have managed so far to hit 90% transition from primary to secondary school.